Ya wajawazito na watoto wachanga. Kwa hiyo kuna taasisi inatengeneza teknolojia ya kisasa ambayo inaweza kusaidia kufuatilia maendeleo ya mama mjamzito. Kwa hiyo kuna vifaa wanatengeneza, mama mjamzito anavalishwa, vinasoma mapigo ya moyo ya dada mama mjamzito, mapigo ya moyo ya mtoto yule aliyoko tumboni. Lengo la vifaa hivyo ni kuweza kujua kama kuna changamoto zozote za kiafya kwa mama mjamzito au mtoto mchanga, ili kuweza kuchukua hatua haraka na kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Kwa hiyo wamekuja wadau wetu hawa kutoka Norway na wengi Haydom Hospitali na mganga mkuu wa mkoa, lakini kuna wataalamu kutoka Wizara ya Afya pamoja na Benki ya Dunia. Tanzania tumepewa fedha kwa ajili ya kuboresha huduma za wajawazito na watoto wachanga dola milioni 8.4 kama bilioni 17 ili kuweza sasa kutekeleza mradi huu ambapo tutakuwa tunanunua hiyo tuna. Lakini utekelezaji wa mradi huu umeanza katika mikoa mitano: Manyara, Geita, Mwanza, Shinyanga na Tabora.
Geita, Mwanza, Shinyanga na Tabora.
Na matokeo ndani ya mwaka mmoja yameonyesha kabisa vifo vya watoto wachanga vimepungua kwa zaidi ya 50%. Yaani kama walikuwa wanakufa watoto 100, sasa hivi wanakufa 50. Vifo vya wajawazito vimepungua kwa 25%. Kwa hayo ni matokeo tu ya mwaka mmoja. Je, tukifanya miaka miwili mitatu, maana yake wanawake wote wajawazito tunaamini tunaweza kuokoa maisha na wakawa salama pamoja na vichanga vyao.